Hello guys, welcome back to C.E.O Ryan TV. So guys, hii ni siku ya tatu tangu protest zianze nchini Tanzania and watu wameweza tu kuharibu mali mingi, wamechoma magari, wamechoma police station na mali zingine za watu wa karibu wa Samia Suluhu. They want Samia Suluhu to vacate from office. Hawataki dictator our lead katika nchi yao. That's why wamesema it's now or never and it's not stopping anytime soon. Pia wanajeshi wameamua kujiunga na wananchi kwa kuwapatia usalama wa karibu zaidi, sababu kuna tetesi kwamba Samia Suluhu alikuwa amehire polisi pamoja na wanajeshi kutoka nchi jirani ya Uganda ili kuja kukabiliana na watu wenye wataandamana nchini Tanzania. And remember, hizi ni mipango zenye zilikuwa zimepangwa hata before election ifike. And remember pia election ilikuwa ifanyike date 29 na hii tuko siku ya tatu ya maandamano nchini Tanzania. Na vijana wameapa kwamba hawatakoma kama Samia Suluhu atatoka kwa power. Mambo ya udikteta wa Samia Suluhu ni mambo ambayo yalikuwa already yashatabiriwa kitambo na John Pombe Magufuli. Remember, Samia Suluhu alikuwa ana work under John Pombe Magufuli akiwa kama naibu wake. And after John Pombe Magufuli kuiaga kwa hali yenye ilikuwa ya tatanishi, pia Samia Suluhu ali ascend into power kama the first female president wa Tanzania. Up to now yeye ndiye amekuwa president wa Tanzania, but watu hawajakuwa wakifurahishwa na utendakazi wake Tanzania, sababu alikuwa anateka nyara watu, anapiga watu, alikuwa anaumiza watu wengi sana, wamama, vijana na wazee wote kwa society walikuwa wanaumia chini ya uongozi wa Samia Suluhu. Samia Suluhu ni kama mkoloni mamboleo, ni mkoloni ambaye anataka kunyanyasa Watanzania kwa nchi yao yao wenyewe. So Magufuli alikuwa ametabiri kuhusu Samia Suluhu akisema kwamba alichagua Samia Suluhu kwa usawa wa jinsia. Remember, government ya Magufuli alikuwa anataka ikuwe government ya usawa. That's why aliopt kuchagua Samia Suluhu akuwe naibu wake, but si kwa vigezo za kuwa leader bora. So alimchukua tu kama mtu mwenye atakuwa ana work under him kama naibu wa rais. And after John Pombe Magufuli kufa, Samia Suluhu ali take over ushukani kama president of Tanzania, and since then Tanzania haijai kuwa sawa. Tanzania imekuwa na machafuko mengi zaidi. Tanzania imekuwa na ukatili na unyama mwingi zaidi kwa sababu ya Samia Suluhu. That's why watu hawamtaki. And Pombe Magufuli alikuwa sawa akisema Samia Suluhu afai kuwa president wa nchi ya Tanzania because aliona future, aliona mbele, huyu ni mtu ambaye atakuja kuharibu nchi. And right now tunaona vile Tanzania inazidi kuchomeka usiku na mchana cause maandamano yanaletanga machafuko mengi zaidi. Remember in Kenya time ya maandamano vitu mingi ziliharibiwa zaidi, and up to now vitu mingi hazijawahi rudi normal cause of maandamano, cause country inahitaji pesa mingi kurekebisha kila kitu chenye kitakuwa kimeharibika, and hivyo pia uchumi utazorota, watu wataanza kuteseka cause hakutakuwa na hela za kutosha za kuendeleza shughuli za kila siku za taifa.